Pili, tafiti za afya. Kitu cha tatu, wanafanya tafiti za mfumo wa mwili wa binadamu, mifumo ya mwili wa binadamu pamoja, mifumo yote ya mwili wa binadamu pamoja na viungo vya organ. Hicho ni kitu cha ngapi? Cha tatu. Ni muhimu sana ujue hivyo vitu. Kitu cha nne, wanafanya tafiti ya mimea, wanyama, mimea na wanyama, kwa maana ya botany na zoology. Mimea na wanyama. Huko kwenye wanyama wanapata nini? Sijui kwenye ng'ombe tunapata hiki na hiki na hiki, sijui mnanielewa vizuri. Kwenye samaki tunapata mifupa gani kwa ajili ya kusaidia nini? Nimesema botany na nini na zoology, andika hiyo botany na zoology. Hehe, hapo sasa ndio penyewe. Botany ni B O T A N Y, botany, elimu ya mimea. Halo, zoology ni Z O O tayari L G Y, zoology. Kwa mfano mimi ni botanist na zoologist, nimesoma mimea na wanyama. Hapo tumeelewana vizuri? Botany na zoology wanafanya tafiti hizo, lakini pia wanafanya tafiti ya weather, hali ya hewa, namna wanapopaki bidhaa kwenye makopo. Hapo mnaona sasa wanapofanya packaging. Hicho ni kitu kingine. Kitu kingine wanafanya tafiti za teknolojia. Tafiti za teknolojia wamewekeza kabisa kwenye tafiti za nini? Za teknolojia, kwamba teknolojia gani itumike kutengeneza bidhaa gani kwa ajili ya nini. Sasa hapa kwenye teknolojia ndipo unakuja kuona kwamba BF Suma ina teknolojia tano inayozitumia. Sasa hapo kwenye teknolojia tano tutaenda tu haraka haraka. Fungua ukurasa wako wa sita pale, ukurasa wa sita pale, ukurasa wa sita pale kwenye vitabu vipya ni ukurasa wa sita nadhani, wa sita, wa nane, sorry, wa nane, wa nane. We are being, wameandika hapo, we are being innovative. Ukurasa wa sita, ni wa 14, ukurasa wa nane hapa hapo. Kiongozi Kaima, tuko hapo jamani, mmeona hapo kuna teknolojia ngapi hizo?
Tano.
Tano. Hizo teknolojia zote ni teknolojia ambazo wanaitumia BF Suma kwa ajili ya kuzalisha bidhaa. Sasa hapa nataka muelewe vizuri. Kwenye teknolojia hizi tano ambazo BF Suma amejikita kwenye kuzalisha bidhaa, teknolojia zote tano zinahusu mfumo wote wa mwili wa binadamu. Teknolojia hizo tano, na ni kampuni pekee ambayo inazalisha bidhaa zake kwa kutumia teknolojia zote, wakati kampuni nyingi wanatumia teknolojia mbili au ngapi au moja. Ndio sababu sisi tuna bidhaa za mifumo yote ya nini?
Kwa mwili.
Ya mwili. Hapo sasa mnanielewa vizuri. Kwa hiyo uwekezaji tu kwenye teknolojia huo ni kitu kikubwa sana. Teknolojia ya kwanza inaitwaje? Amino acid chelating technology, AAC. Hiyo ni kubwa sana, namna Kutengeneza bidhaa za mifupa. Teknolojia ya pili inaitwa nini?
Combine.
Combined Enzymes. Hey, ndugu zangu, hapa sasa mbona hebu semeni kwa sauti. Unaona? Yaani wakikuuliza kampuni yako ikoje? Maana hapo ndio shida inapoanzia. Unaweza ukaanza kuona hii kampuni yetu kama haieleweki, kumbe tuna kampuni kubwa, ila sisi ndio hatueleweki, hatujui kwamba kampuni yetu inatumia teknolojia kubwa sana. Sasa hizi teknolojia tutazifafanua kesho, na nitaanza kuwatumia, nitawatumia hinti kwa teknolojia moja moja kwa Kiswahili ili muelewe vizuri. Hapo sijui mnanielewa vizuri. Niwatumie teknolojia ya kwanza, teknolojia ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nitawatumia zote ili muelewe moja moja. Hiyo teknolojia ya pili inaitwaje? Haya, naomba tuseme pamoja kwa sauti. 1, 2, 3, twende.
Combined Heroism, Microorganism Technology. Technology.
Hapo nimesikia tu technology. Haya, ya tatu nasemaje?
Technology.
Ya nne, hiyo sio micro. Hiyo sio micro. Micro ni kubwa sana, si ndio hivyo? Micro ni kubwa sana, macro ni tudogo. Yaani hiyo ndio teknolojia ambayo mwaka jana pia, uzuri teknolojia zote niziona. Hiyo ni teknolojia ambayo inaangalia vile vipatiko ambavyo macho hayawezi kufanya nini? Kuona, ila wanaangalia impurity. Yaani ni teknolojia ya kukagua sumu mpaka kwenye vumbi. Sijui mnanielewa vizuri hapo, mnanielewa? Ndio maana bidhaa zetu zote ni nani? Impurity, hazina sumu hata hapo. Sasa mnanielewa vizuri?
Ndio.
Haya, teknolojia ya tano ni ya nini?
Membrane.
Hiyo teknolojia ndio ile ya bidhaa za mmeng'enyo wa chakula, kwamba unapokula zifyonzweje. Sijui mnanielewa vizuri kwenye mambo ya absorption. Alafu nyingine
Membrane teach.
membrane technology, si ndio hivyo? Tutazisoma zote, ni muhimu sana. Sasa teknolojia tano hizi zimetumika kutengeneza bidhaa hizi. Sasa ukiangalia vumbi la mkongo, sijui mundende, kawerere, ujana, sijui nini, bidhaa ambazo ni bidhaa tu za kawaida jamani, hazijatumia teknolojia yoyote. Ukija kwenye bidhaa hizi, kuanzia package humu ndani, kumbuka bidhaa hizi zinatengenezwa mabara tofauti tofauti mpaka ifike hapa Afrika. Inapotengenezwa inafika hapa, ubora wake ubaki kuwa ule ule, joto hata kama litakuwaje humu ndani. Hapo sasa mnanielewa vizuri? Ndio maana hata makopo yake ni tofauti. Vihifadhio, kuna vile vichengachenga ambavyo nadhani huwa mnavikuta humu ndani, si ndio hivyo?
Ndio.
Sijui mnanielewa? Ni tofauti sana. Vyote hivyo ni muhimu kwa ajili ya hiyo, ni teknolojia mpaka kwenye kuhifadhi. Na changamoto kubwa huwa inakuwa hapo. Watu wengi hata hapa Tanzania tu. Kwa mfano wale wangapi tumesoma elimu ya SIDO? Kaema anaweza akawa ananielewa. Wale ambao tunatengeneza sabuni zile za kuuza zile, tunaweka tunaandika sijui nini product, si mnaelewa? Sabuni za maji, sijui shampoo, nyie hamjapitia hayo. Kuna wakati mtu anatengeneza sabuni, unaona sabuni amekuletea sabuni ya maji imejitenga, juu ina rangi nyingine, chini. Zile sabuni za vipande wanazotengeneza, ukiiacha hapo kwa muda, juu inaanza kupauka, ukifungua hivi au inakauka kabisa. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini wale ambao mmekuwa mkitumia nati, hata ukiiacha nje Muda gani haikauki. Sijui mnanielewa? Nikisema hivi haikauki, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani kwa mfano sabuni hizi za vipande tunazotumia kuogea, ukiacha ikikaa muda mrefu bila kutumika, hata mwezi mzima, ukija kutaka kuanza kuitumia unakuta ngumu sana. Mnanielewa au hamnielewi?
Tunaelewa.
Hizo ni teknolojia. Anati hata uiache miaka, ukija kutumia ina ulaini ule ule. Hapo sasa mnanielewa vizuri? Hizo ni teknolojia tu, namna ya kuhifadhi na nini na nini na nini. Lakini kitu kingine sasa hapa ambacho ni cha muhimu sana, teknolojia hizi tano zote zimetumika kutengeneza bidhaa ili wewe ambaye utaenda kuuza uwe kwenye mazingira safi. Kwa hiyo pale kwenye kujikita sasa, cha kwanza tulisema kwenye tafiti ni nini? Na magonjwa.
Magonjwa,
Tafiti ya pili nyingine
Afya. Mfumo wa mwili wa binadamu.
pamoja na ogani zake na viungo, si ndio hivyo? Kingine
Mimea na wanyama.
mimea na nini, kingine
Na wanyama.
Hali ya hewa.
hali ya hewa, weather, si ndio hivyo? Ndio tukaja kwenye hizo, na kingine ndio teknolojia, si ndio hivyo? Hapo tumeelewana vizuri?
Hiyo ndio.
Hizo ni tafiti. Sasa tafiti nyingine ni tafiti ya masoko na mauzo. Masoko na nini? Na mauzo. Kwa mfano, hii ni soko.